Eh? Eh? Amewe. Eh? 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 Okay. Ah, makofi mazuri. Ah, salimia mwenzako mwambie tunaenda. Mwele ututhiĩte gũthiĩ rĩu. Mwambie tunafanya hivi kama vile gari zilikuwa zinaruhusiana pale nini bypass. Haleluya. Tunakuwa Mombasa, tunaenda. Haleluya. Ah, makofi mazuri kwa hiyo neno. Wangapi wamebarikiwa? Makofi mazuri. Haleluya. Ati Yesu ako kwenye lango na anakuja. Ukiona hata mtu akitoka kule ametoka, akakuja akafika kwenye lango, ni kumaanisha hatarudia hapo. Lazima atastep aingie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ako kwenye lango, anaingia kwa mtu. Nasema anaingia kwa mtu. Anaingia kwa mtu. Ako kwenye lango. Anaingia kwa maisha yako. Anaingia kwa familia. Anaingia kwa afya. Na Yesu akiingia, mapepo yanatoweka. Yesu akiingia, anaguruma kama simba wa Yuda. Wakati anaingia, magonjwa yanaanguka. Wakati anaingia, mashida yanaanguka. Wapi makofi kwa Yesu? Haleluya. Haleluya. Ati Yesu akaingia kwako, akarudisha mzai, akarudisha kibeba. Haleluya. Saa zingine hawa wabebu wanahamanga. Bwana Yesu asifiwe. Si hata sisi saa zingine tunahamanga, tunaacha mababes. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, anapoingia anakurejeshea kitu chako. Chochote kile kilikuwa kimepotea, Bwana anakirejesha. Haijalishi ni nini imepotea, haijalishi imeenda kwa muda gani, wakati anaingia, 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 anakurejeshea, anakurejeshea, anakurejeshea. Hey! It doesn't matter for how long umelia. Siku moja kwa Mungu, miaka 100 ni si kama siku moja kwa Mungu. Nijui baba na ũgũka mũthenya ũmwe. Karĩa hau mũĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ati wakati Yesu atakuja, atakuja ni kama alikuja miaka 10 iliyopita na amekuja leo, kwa sababu yale mambo anatenda ni muujiza na muujiza, muujiza wenye baraka. Haleluya. Hey! Friday wale walikuwa hapa, niliwaambia tulienda mkutano mahali na mtu mmoja akakuja akatuuliza, "Hey, mi hata ninakosa word." Kamuuliza, "Kwa nini unakosa word?" Nitii sasa. Kamwambia, Mungu ametenda. Akasema kuna baraka na kuna neema ya baraka. Mimi unasema hivyo kwa nini? Akasema angalia huyu mtoto. Yaani mmepewa mtoto zaidi na mkato akaongezewa urembo. Hata tuwezi, hata sijui nitasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hivyo ndivyo Mungu anafanyanga. Ukiamini Mungu hata kupea tu baraka. Kaida yako amathogothanio. Mwambie mwenzako ndako amathogothanio. Bwana Yesu asifiwe.
Hauwezi ngojea Mungu akupee mathogodhanio, mathogodhanio. Haleluya! Anakupatia baraka, baraka. Hata mtu akiangalia anakosa word. Tondũ irathimo cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie ngojea Mungu. Na akikuja, mwambie akikuja, hata adui watajua amekuja. Watakuwa wanaona wanakosa word. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni wa miujiza. Amesema ako kwenye lango na ako kwenye lango lako. Haijalishi ni milango gani ilifungwa, wachana na ile ilifungwa. Leo amesema ako kwenye lango. Haleluya. Ngai gutiramakania ni nini walifunga. Leo amesema ako kwenye, ako kwenye, ako kwenye, ako kwenye, ako kwenye. Acha nikuambie, hakuna kitu kizito. Ambie mwenzako kizito kama babe kukuacha. Ndio tamuli umeaiachwa. Muulize wewe, muulize umeaiachwa. Amekwambia nini? Mwambie kama hajaiachwa achunge huyo babe. Siku ile ataachwa ndiye atajua vile watu wanasikianga, na tutaki ajue. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, inagharimu mkono wa Mungu kurejeshewa mume. Haleluya. Leo ni siku ya wamama. Salimia mama mwenzako, mwambie shikilia kwako na ushike na mikono miwili. Mwambie huyo mume mwenye ako kwako muheshimu. Siku ile atatoka utajua hata wewe hauna heshima. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unachokoza mpaka na vipi kwa barabara. Madam ni atia. Na saa zile ako unaheshimiwa kwa sababu ya huyo mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia ndoa yako. Haleluya. Wengi wanapewa waume na wanawabeba beba hivyo kama mandazi ya juzi. Shauri yako. Unalinga kwa sababu hujaiachwa. Siku ile utaachwa, utajua uchungu ya kwa na Bwana Yesu asifiwe. Heshimu ndoa. Heshimu huyo mume Mungu amekubariki naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa baraka kwa huyo mume. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona kama umetosheleka sana kwa sababu haujawahi tingika. Wale wametingika wanaweza wakakuambia. Saa hiyo hata mtu anasemanga, niko hii kalia na hata wekombolera nyumba. Ukitoka ndio unajuanga huwezi komboa. Saa hiyo ndio unajuanga mwanaume anafanyanga kazi kukulipia nyumba. Niguo mwana wa ithe witũ wagaa nginya gĩa kũrĩa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mume mwenye ako kwa nyumba, shikilia kwa sababu ni mfalme wa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaonanga mimi sitakangi mchezo na dada. Ndemonyi namshikilianga. Juu unajua huyu babe akiweza niacha saa hii, aniambia una kanitha kau nĩndagũtigĩra. Tigau. Wacha hivyo, unaonanga nikihubiri mapepo inatetemeka. Hiyo wakati nitajaribu kushika microphone nishindwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu kimenitoka. Haleluya. Shikilia ndoa yako. Na napenda kuambia wamama, hicho kitu ulipewa, fanya vile utaweza. Haleluya. Kama ni heshima, weka heshima kwa ndoa. Hata akienda, ataenda akose heshima kama ile alikuwa anapata. Atazunguka alafu atarudi ha. Lakini kama ulikuwa mke wa madharau, alafu atoke akutane na Wanjiru, Wanjiru amkamate ampatie mapenzi hujawahi mpea, amchekesha na unashindaga umefura kama mandazi kwa nyumba, utamgoja utamkosa. Bwana Yesu asifiwe. Ukamwetha gatagatĩ karia noigua ndege ĩrĩa ya Malaysia no amĩiguire imewahi patikana ũrĩmwethaga ta ndege ya Malaysia. Ipigie makofi kwa sababu nimekuadvise. Bwana Yesu asifiwe. Shika mume wako, tengeneza ndoa yako, shikilia naye Mungu ako kwenye lango, atawabariki, atawapeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wake ndio huwa saa zingine tunaangusha maono ya familia. Haleluya. Maybe mume ana maono.
Ũguo kĩmbu nĩngũthiĩ ndigũthiĩ nĩngũthiĩ ndigũthiĩ. Na sasa hiyo bwana yako ako watu watatu mbele, mtaendanisha. Salimia mama mwenzako, mwambie amuka, Yesu yuko kwenye lango. Haleluya. Na wewe ambaye hauna shiki, tumeambiwa ya kwamba oga, no tutinerwo ucoke thoko, oga. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa ukiachwa usioge urudi soko, oga, ingia biashara yako, chapa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Juu by the way, wacha niwaambie kitu wa mama, wazee mfunge masikio, fungeni masikio. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mabebi zetu, mababes, sema mababes. Wakati babes amekuacha, hata akiwa huko kwenye yako anaulizanga dadika oraigua, kwani mnasikiza? Bwana Yesu asifiwe. Saizi Moses akaweza acha Emily, hata Moses aende Mombasa, atakuwa anatafuta mtu hapa kanisani, akaulia ta Sharon, Sharon, uko aje? Unaonanga huyo madams? Bado atakuwa rafiki na ako wapi? Unaona aje? Anakuja church. Anakaa aje? Ndio asikie kama amechapa ama hajachapa. Mababes bado wanafikia. Ukitaka vizuri, ukiachwa kwa mavumbi, wacha kukaa kwa mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaachwa na kazi, wanashindwa kuishikilia. Amuka, fanya biashara. Hata mume akisikia unaendelea, hata atakuja, hata anashindwa ataanza wapi, kwa sababu umeendelea. Lakini usikubali kuachwa ndio uone hayo. Shikilia ndoa yako, naye Mungu atawabariki. Ametuambia ako kwenye lango. Neno limenifurahisha kwa sababu ninajua wakati Yesu amesimama kwenye lango, mambo yote yameisha. Haleluya. Mambo yote yameisha. Kilio kimefika mwisho. By the way, Washio alikuwa anateseka sana. Hata nakumbuka kuna siku alikuja. Sasa nikamwangalia, ananiambia mama, mimi nimechoka, nimeombewa, nijui nini. Nikajua nilikuwa na pesa. Sitasema ilikuwa ngapi, anajua. Nikatoa hiyo pesa na kabla nimpatie nikaiombea. Nikaambia Mungu, kama vile uishivyo, hii kazi yenye inalilishanga huyu sitaki mlilishe tena. Nataka hii pesa ingie kwa hii biashara na ianze kuzaa mara mia kwa mia. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka siku ile tulifanya hivyo, mimi sijaisikia akikuja kuniambia mamu akatire na irio, akatire endia, pia hata nilishtukia akiniletea pesa ya kujenga paa. Na alicheka, ilikuwa on Wednesday. Hata wale walikuwa kwangu kina mama ndogo kina Esther wanaweza wakakwambia, kina mama Joki alikuwa anacheka kumaliza. Akasema niye nyonete Ngai ati ngaruta ngiri kanitha-inĩ. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ona kama sio muujiza, lakini yeye anajua ni muujiza, kwa sababu hata kupata hiyo ilikuwa ni shida, lakini wakati amemwachilia Mungu, Mungu amekuja na akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia Judia akisema kazi ilikuwa mbaya, lakini Mungu ameingililia kati. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kuna mambo yalikuwa yamekwama, na mwaka huu in fact vile shule ilifungwa kwenda kufunguliwa, hayo mambo yalikuwa yamekwama, yamefunguka, tumeona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajua ya kwamba kuna mahali tunaenda. Hatuwezi kuamka na watoto wetu wabaki wakiwa wamekwama. Haleluya. Jijue na ujisikie, jielewe vizuri na ujue Yesu ako kwenye lango, na akiwa kwenye lango anasuluhisha kila kitu. Tupigie neno la leo makofi. Haleluya. Mimi nasikia hata naumwa na mbavu. Jana nimewambia tulikuwa maombi na tumewaombea sana. Tunataka tukiingia kanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tunataka kufanya hii, tunalifanya kwa umoja. Hakuna mtu anasikia akiwa ameachwa nyuma. Naomba na ombi letu ni kwamba ni kila mtu abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kosa kusimamisha magari sisi zote hapa mbele, lakini at least tutakuwa na mahali kila mtu atakuwa akisimama anasema nilikuwa kwa umaskini na sasa nimetolewa, niko mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ombi letu ni kwamba Mungu akatubariki, akatutoe mahali ambapo Ng'ang'ana akatuweke mahali ambapo tunastahili kukua, na najua Mungu ni mwaminifu. Neno la kutoka asubuhi mpaka saa hii ni neno la kubarikiwa. Neno la asubuhi lilituambia ya kwamba linatuondolea maadui zetu wote, na neno la kumalizia limesema Yesu amesimama kwenye lango. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba upokee baraka ya siku ya leo, mafanikio yako Mungu akayaone, ukafunguliwe milango, ukapanuliwe kushoto, ukapanuliwe kulia, ukapanuliwe mbele, ukapanuliwe nyuma, kila mahali ambapo unahitaji Mungu ukamuone kwa uaminifu. Tupigie dada makofi mazuri.